Worship TV, the Kingdom Worshippers.
Bwana Yesu asifiwe. Jibu amen lina maana kubwa sana na inanitosha mtumishi wa Mungu niliyesimama mbele ya kamera hii. Nikukaribishe tena kwenye Jumapili iliyo njema ya mwaka 2023 kutokea hapa Kingdom Worship Temple. Leo ni ibada ya Jumapili kama ilivyo ada ya Worship TV. Sisi ni kukuletea mfululizo wa vipindi au ibada kutokea hapa kanisani. Na leo nimekuletea ibada hii. Nimetaka tu nikukaribishe, lakini tu nikukumbushe kama hujafuatilia page zetu Instagram, lakini YouTube, usisahau kusubscribe. Nenda pale kwenye alama nyekundu, bonyeza, utakuwa tayari umesubscribe. Lakini pia usisahau kushare na kulike. Share neno la Mungu, share ujumbe huu wa Mungu ambao utaenda kusikiliza. Na kuna jumbe nyingi sana kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa karibu. Lakini pia kwa Instagram tunaenda kwa jina la Worship TV. Unabonyeza alama ya kufollow, unakuwa ukipata updates zote au taarifa zetu zote zozote mpya kuhusu Kingdom Worship Temple, ambapo kuna habari nyingi nyingi tumekuandalia, ikiwepo mojawapo sitaki kuizungumzia sana. Mimi lengo langu kuwa mbele ya kamera hii ni kukukumbusha tu kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia kukukaribisha katika ibada za hema la Bwana hapa Kingdom Worship Temple. Wakazi wa Arusha tunawakaribisha sana kutokea hapa. Ibada zetu ni nzuri, Mungu akakuguse. Tuko Moravian Sakina, huwezi kupotea. Kama utapotea, kuna namba zinapita hapo chini, bonyeza namba ile, moja kwa moja unafika kanisani. Bwana akakuhudumia na the young pastor James Magumba. Mimi jina langu ni Jovit Boniventure. Ukiniita mjukuu wa Kichaga niliyeokoka, uko sawa kabisa. Ungana na mimi kwenye ibada hii ya Jumapili. Karibu.
Yohana sura ya 11 mstari wa 4. Ninaomba nikupe maneno ya utangulizi kama matatu, lakini nisikilize vizuri kwa sababu la nne ambalo ndilo la kwanza, manake nitakuja kuliground vizuri. Ninaomba Roho Mtakatifu akusaidie kunielewa na Roho Mtakatifu akusaidie kufahamu kwa kina. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 4. Ninaomba sana msomaji wangu usogee hapo. Hayo ni maneno tu ya utangulizi, kama unaweza kunisomea, na mwingine anaweza kufungua Ufunuo sura ya 21 mstari wa 4 na wa 7. Ufunuo wa Yohana, kurasa mbili za mwisho kabisa, kurasa mbili za mwisho kabisa wa Biblia. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 4 na wa 7. Kwa hiyo unaweza ukawa umeandaa namna hiyo, lakini pia Pastor Hosea nifungulie Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa kwanza na wa 4. Yaani hayo ni masomo ya uangalizi, ya utangulizi, sorry, ya utangulizi tu ili uweze kunielewa vizuri. Sitatumia muda mrefu sana katika maandiko hayo, lakini Bwana ameniambia au amenipa somo linalosema wapo malaika katika jangwa lako. Wapo malaika katika jangwa lako. Kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, huna haja ya kuogopa hata ujapopita katika jangwa, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ujapopita katika mafuriko mengi, hayatakugharikisha, kwa sababu wapo malaika katika jangwa lako. Wapo malaika katika jangwa lako. Kama unaandika unaweza kusema malaika katika jangwa langu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nisomee uliyefika Yohana 11 mstari wa 4. Nisikilizeni vizuri watu wa Mungu, kwa maana Bwana leo atasema na nafsi na roho za watu, na ninajua atainua roho na atainua mafunuo ambayo yatatokea ndani ya roho yako mwenyewe. Bwana atakufundisha. Nimemwambia Mungu akufundishe mwenyewe, wala sio mimi. Haleluya.
Amina. Yohana 11 mstari wa 4.
Ndiyo.
Na Naye Yesu aliposikia alisema,
Sikiliza, naye Yesu aliposikia alisema, sikiliza,
ugonjwa huu si wa mauti,
ninaomba upigie mstari kabisa, ugonjwa huu sio wa mauti,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Sikiliza, pigia mstari hiyo, ili mwana wa Mungu atukuzwe kupitia hiyo. Nisikilize mtu wa Mungu. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, anasema bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kila kitu unachokipitia mwambie mwenzio ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Ugonjwa huu, kila mtu ana ugonjwa. Neno la Mungu linapotaja ugonjwa halimaanishi kwamba basi ugonjwa huu ni wa kuangamiza. Haleluya.
Amen.
Ugonjwa inaweza ikawa ni taabu ambayo unayoipitia, inaweza ikawa ni msongo wa mambo unayoyapitia, inaweza ikawa ni ile dhoruba uliyoipitia mahali, inaweza ikawa ni ile taabu ambayo inakusonga, unaweza ukawa ni ule uchumi ambao unaufahamu, lakini Mungu anasema visikudanganye, ugonjwa huu sio wa mauti, sio wa mauti, hautakuangamiza, hautakughalikisha, hautakupoteza, hautakuondoa kwenye laini, hautadumu milele. Haleluya. Anasema bali ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Chochote unachokipitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kabla misingi ya dunia haijawekwa, Mungu alikukusudia, Mungu alikujua, Mungu alikuweka, akajua, akaweka hata huo ugonjwa. Haleluya. Ukupate kwa majira hayo, ukupate katika wakati huo, ukupate katika maeneo hayo, ukupate kwa watu hao, wakuzonge hata hao watu waliokuzonga. Anasema ugonjwa huo sio wa mauti. Ugonjwa huo sio wa kuua karama, ugonjwa huo sio wa kuua kipaji, ugonjwa huo sio wa kuua kusudi, ugonjwa huo sio wa kuondoa kile ambacho Mungu alikikusudia kabla ya misingi ya dunia haijawekwa, hata wewe haujazaliwa, Mungu alikujua kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo la mama yako nalikutakasa, nikakuweka ukawe nabii kwa mataifa yote. Ugonjwa huo, mtu wa Mungu, si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Anasema ili mwana wa Mungu. Sasa hapo ni lazima unielewe vizuri. Ili mwana wa Mungu, mwana wa Mungu Yesu Kristo atukuzwe. Ili mwana wa Mungu, wewe uliyeitwa na Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, tumefanyika kama wana wa Mungu ili upate kutukuzwa, maana wewe ni rafiki wa Yesu, wewe ni ndugu wa Yesu, wewe umefanyika kuwa mwana wa Yesu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe pia ni mwana wa Mungu ili utukuzwe. Kwa hiyo huo ugonjwa uone kama opportunity, huo ugonjwa uone kama fursa, huo ugonjwa uone kama nafasi ya pekee, huo ugonjwa uone kama ndiyo biashara yangu ya kwenda kufanya. Huo ugonjwa, maana Mungu amekusudia, amesema ili wewe mwana wa Mungu upate kutukuzwa. Siku moja anaposema watu wote watakapokuja kukuangukia, watu wote watakapokuja kukiri, ili kila ulimi ukiri hakika huyu ni mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema ule ugonjwa ambao Martha na Mariamu walimfuata wakasema, rafiki yako mpenda anaumwa ugonjwa, fanya haraka ukamponye. Akasema huo ugonjwa sio kwa ajili ya mauti, ni kwa ajili Yangu mimi mwenyewe, ili mwana wa Mungu ambaye ni mimi Yesu Kristo nipate kutukuzwa kwao huo, ili watu wapate kuamini ya kwamba aliyenituma ndiye yeye aliyenikusudia, ili wapate kusadiki. Kwa hiyo kuna mambo mengine unapaswa uyaruhusu yaendelee, na hata leo Bwana amenipa andiko hili, na nikueleze, sio andiko, ni unabii katika maisha yako. Bwana anasema ugonjwa huo sio wa mauti, endelea mbele tu, ili Bwana apate kutukuzwa, aliyekutuma apate kuinuliwa, aliyekuandaa apate kutukuzwa, aliyekutuma apate kupewa sifa na utukufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anasema ili mwana wa Mungu atukuzwe. Hebu piga mahesabu. Lazaro aliyekutwa amekufa, alipomfufua Yesu mwenyewe kama mwana wa Mungu, maana ametumwa, alipata utukufu. Lakini hebu piga mahesabu, vipi yule aliyefufuliwa? Unafikiri watu walimuonaje? Akipita mitaani watu walimsongaje? Unafikiri walimuona ni special kiasi gani? Unafikiri walimtambua kwa namna gani? Unajua ni lazima ujue ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Chochote ambacho Mungu anafanya katika maisha yako, analenga ili mwana wa Mungu atukuzwe. Unaweza usinielewe leo, utanielewa siku chache zijazo.